Hujambo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu unachokipenda cha Viongozi Jabali. Leo hii Kiongozi Jabali leo tunayemzungumzia leo katika kituo chetu cha runinga ya Radio Jamii na pia katika mitandao yetu ya kijamii si mwingine bali ni Veronica Lemuya. Hapa sasa anakoelekea ni nyumbani kwa baadhi ya watoto wanaorandaranda mitaani, na sasa anapofika wanaanza gumzo moja kwa moja baada ya kukaribishwa. Hapa amempata mtoto mmoja aliyeweza kuamua kusoma licha ya kutoka katika mtaa wa mabanda na kuweza kushughulikiwa na waliomshika mikono hadi akaelekea shuleni. Na hiyo ndio furaha kubwa zaidi ya Mama Veronica Lemuya licha ya shirika lake la COK Children of the Kingdom kuweza kujitolea pakubwa zaidi kuhakikisha kwamba wanaweza kuwasaidia watoto hawa maskini. Na pia watoto hawa wanaotoka familia zisizojiweza pia wamekuwa wakiwapa mafunzo ya kuweza kujimudu kimaisha, jinsi yanavyotueleza hapa mbele. Lakini hali huwa vipi kwa mwanafunzi anayetaka kurudi shuleni?
Maono yake ya kwamba anataka kurudi shule ya primary ama amehitimu anataka kujoin high school ama anataka kufanya any vocational training. Mungu kama ametupatia nafasi kama hiyo, huwa tunawapatia pia hao hiyo nafasi ya kusoma ili kwamba pia ndoto zao zitimie.
Upendo kutoka moyoni, Mama Veronica Lemuya anawatembelea familia ya mtaa wa mabanda na huyu hapa.
Base.
Mnakuwa na watu wa nje pia?
Si tunakuanga tu vile tu tunakaanga tu kwa base tunalala.
Tunarudiana tena.
Hakuna mtu ya nje. Basi mmoja basi alinipea mimba tu.
Nakubaliki ya nje.
Madam, mimi mwenye alinipea mimba na mwenye alinifanya mpaka nikaingia form alikuwa tu wa nje, lakini hapa hivi kambi moto.
Ni mdosi mdosi hivi ama ni mtu hivi hivi, ni hustler tu kama sisi?
Si ako na rent?
Ako na rent. Na huwa mkipatana naye huwa mnaongea naye?
Hakuna.
Sasa yeye anakuona aje?
Akinionanga tu si ananidharau.
Kuna kitu mkipatana naye anakupatia kama mia kidogo enda kunywa soda ukienda.
Hakuna.
Mtoto anamshughulikia?
Hakuna.
Na mtoto ni wake ama?
Mtoto ni wake ama ni
Vile basi alinipea mimba ndio nikakubaliana sasa yule basi mwenye ako ndani. Si wake.
Sasa ndio niulize, mtoto alikuwa ni wake, mimba ilikuwa ni yake, una hakika ni yake?
Ni wake.
Ni wake yule, si ndio?
Eh.
Huyo wa rental.
Eh.
Lakini saa hiyo mwenyewe hajawahi kuambia hata mtoto anaendelea aje.
Hata.
Na akipitanga hapa amai beba beba mtoto hivi kidogo.
Haezi.
Naogopa hata
Anaogopa.
Anaogopanga mpaka hadi hata kuniongelesha.
Lakini unamuonanga.
Lakini namuonanga.
Ako.
Na
Tutakutana naye hata hivi face face hivi, tukikutana naye yeye tunapitana.
Na ukiambia yeye unajua ulinipea.
Na ukiambia unajua ulinipea mimba.
Vile basi vile nilikuwa hospitali hata omo peke yake hakuniletea.
Alikuwa anajua amekupea mimba.
Na alikuwa anajua mpaka hadi dada yake alikuja akasema, mbona mtoto anakaa kama anafanana na wewe? Na unasema mtoto si wako. Akasema yeye hataki maneno ya mtoto. Najua alikuwa tena na bibi mwingine. Na ako tena na mtoto tena huyo tena huyo mwenye tena sijui alimpatia mimba ako na huyo mtoto. Ndio maana akaruka sasa wangu.
Sasa na huyo dada yake kuna kitu pia amewahi kusaidia. Dada yake pia ni mtu anajiweza.
Eh.
Na dada yake mwenyewe alichukua ushauri gani sababu ndugu yake ameruka na damu ni yao bado?
Yeye huyu ananipeanga tu kitu. Ile sasa tunakutana na yeye tukikutana naye kama anabeba mtoto, kama ni nguo atasanipea, kama ni pesa ananipea hata 50, lakini ndugu yake atakangi hata kuniongelesha.
Anakupea kitu. Na hajawahi sema akusaidie kwa mfano kama kuna kitu uweze kujisaidia ili uweze kumlea huyo mtoto, sababu pesa leo atakupea, kesho itakosekana, iishe.
Hakuna kitu kingine.
Na wakati wa mnakaa naye kitu gani huwa anaweza kuwa anakuambia dada yake yule?
Ananiambianga tu
Ama
maneno basi ya ndugu yake. Ananiongeleshanga tu, sijui hata mbona hakuacha. Na boma tu ulikuwa unaishi vizuri moja. Lakini mimi sijui sasa ndugu yangu sijui akaje.
Kwa hivyo leo hii director aweze kwa mfano kama kuna kitu anaweza akakusaidia, wewe ulikuwa unaomba akusaidie nini?
Nifanye tu kazi.
Ufanye kazi. Uko na roho ya kufanya kazi?
Niko na roho ya kufanya kazi.
Sirudi tena kwa street kwa sababu sijaipata msaada wa yaani mtu kunipeleka mahali alafu nirudi. Na niko na roho, mimi nimejijua kwa mwili wangu nimekuwa mtu mzima. Nakana niende tu nikae tu chini, nifanye kitu yangu hata kidogo. Nikule nayo, ndio nikule nge basi, ndio nikule naye.
Basi.
Ndio bati, ndio hata mtoto aende kwa masomo kwa sababu sasa kwa sasa miaka 3 na imebaki miaka 1 aingie shule ama.
Pengine tu leo hii wewe umeweza kuona namna gani? Tumeona si rahisi kwa mtu kutenga muda wake kuweza kutoka kwa ofisi yake, kazi ameiwacha na akakuja kuwatembelea kwa street, kuja kuwatafuta, hususan hasa vile Director Veronica ameweza kufanya. Je, wewe unamchukulia ni mtu mwenye wa aina gani, ama mwenye ule uwezo wa anasikia uchungu pia amewachukua kama watoto wake ama kama dada zake? Je, wewe mnamchukulia kwa namna gani?
Namchukulia anakaa kama ni mama yangu kwa sababu anasikia uchungu.
Mama Veronica Lemuya ambaye uhusiano wake mkubwa na watoto hawa huwa ni ule wa kudumu, na anapoongelesha wengi humsikia zaidi na kutega na kubadilika zaidi. Sasa amepeleka baadhi ya wasiopungua 100 hadi kwenye mashule na wengine wakimsifia zaidi kutokana na mafunzo wanayoyapata wakiwa kwenye kongamano.
First of all, I'd like to appreciate the board of directors for the warm welcoming. We had nice sessions during the camp. We were given nice food, shelter. We had nice facilitations. We were given directions on how to live perfect lives. And as we ended the session, we loved the way they appreciated us with gifts as a thank you. I would also like to thank our sponsor Emily for the nice gift.
What I've learned in this camp is that first of all is controlling your emotions, interpersonal relationships, such things, peer pressure controlling, about the drug abuse, the effects of drug abuse, and that's how it's going to help us in our lives and our missions in life, such as changing our backgrounds and such things. We also want to thank you for the support you have offered and accorded to us. The support has been really of great help, for it is going to help us for some days and weeks. We really say thank you. We have no more words to say. We thank you for the camp. It has been a blessing upon our lives. We really say thank you. May God bless you.
Mama Veronica hata hivyo amezidi kufahamika zaidi kama mchana usiokuwa na mawingu kutokana na usaidizi wake mkubwa zaidi katika familia maskini. Pia hata hivyo wengi wameweza kumsifia kwa kuwapa ushauri nasaha ambao umeweza kuwasaidia kuishi, ambao wengine walikuwa wamekata tamaa na maisha hapa duniani. Lakini mama huchukua muda wake mwingi zaidi kuketi na watoto hao kuwapa mawaidha ambayo wengi wameyafurahia zaidi. Mama Veronica hachagui kabila wala utabaka, yeye amekuwa akiwasaidia wanafunzi wote kwa usawa. Mimi ni Silas Rubani na kutakia kila laheri.